2007008. Ile vita ilikuwa hapa, ilikuwa siasa kali mpaka baba akabonyesha. Na hii vita ya Gen Z, baba anajaribu kubonyesha, na nasikia wengine wakisema eti nane nane, bila hao kujua 20708 ilikuwa maneno makali. Sasa ningependa niambie Wamunyoro kitu kimoja. Kama Raila amevumilia miaka mingi, wewe ni nani Wamunyoro? Kenya ni ya nchi yote, iman anan maman? Sasa mtu anasema, "Oh, Ruto must go, oh, Ruto must go." Kwani Ruto ana watu wake? Si ako na wandugu zake? Sasa wasifungue mdomo kama wajinga. Sisi tuko hapa. Ukiona tingatinga ameanza kutetea Ruto, mjue imeumana. Na wasije wakajaribu kufunga hii maneno ya baba. Tunaelewana? Hii baba amesema public participation ifanyike, lakini wakiruka hiyo, oh, bahati yao mbaya. Asanteni sana.
This is the Kenya that we want. We've just come from Kuria East. Tumetoka kwa huyu mwenzangu hapa, Senator Eddie, mahala panaitwa Kokehara in Kuria East, mahali tulikuwa tumeenda kuleta umoja na kuambia watu mipango ya maendeleo ile tunahitaji hapa Kenya. And the message I just want to share with the rest of us who have come here to mourn today is that the direction that we want to go as a country is the direction of uniting all Kenyans, irrespective of the tribal places where they come from. And we do not want to profile any community. We are dealing with a tribal individual, and we are saying not all of us speak the language of Wamunyoro. We want to bring Kenyans together, and this is the direction that we want to ask our people to go.
Tunakushukuru. One, ni kukukaribisha Bomet, na asante kwa kusimama na rais wetu Dr. William Samoei Arap Ruto. The stability ambayo tuko nayo, despite the small challenges that we are having, was contributed majorly by you. Na tunakushukuru na tunakuombea. Unakumbuka ile jina tulikuwa tumekupea, Arap Mibei? Otoche boyondoni? Otaje? Wamesema bado wanakumbuka hiyo jina. Na asante kwa kusimama na William. Tunakuombea. Mama, kongoi. Si unaelewa hiyo nikisema kongoi? Asante kwa kusimama na sisi. Asante kwa kuchunga huyu mzee. Asante sana. Pia tunakuombea uwe na nguvu, utuunganishe sisi sote kama mama. Najua family ni mama. So tuko na shukrani mingi. And lastly, kama vile seneta wangu ameongea, Bwana Sigei, I think we are only dealing with one individual and we don't want to profile a community. Si ndio? Kuna mtu mmoja tu ametuchokora and we have nothing against the community ya Kikuyu. Tumesimama na hawa, tumetoka na hawa mbali, but we don't want an individual mwenye anatuletea chuki kati ya sisi kama jamii moja ya Kenya. So we only have one issue na huyo jamaa. Otherwise, the rest of the community ni watu wazuri, wako hapa Bomet, wako Kenya mzima, na tunaungana na hawa kujenga taifa letu la Kenya. So, lakini ile mambo ya uchochezi inatoka kwa individuals, hatutaki na hatutaki, na tunasema hiyo ikome. Sisi kama Bomet tuko nyuma ya rais na Prime Minister, tunawashikilia na tunaombea. Asanteni na poleni tena. Asante.
Asante, Governor. Prime Minister, kabla tukuje hapa, kuna rafiki yako ambaye amenituma na pole zake, the first governor of Bomet, Governor Isaac Ruto. Alikuwa mahali na amesema wacha ajaribu aone kama atapambana mpaka aweze kufika hapa. Amesema ambia Sigei na familia pole. I had also seen a spouse to our second governor hapa Bomet, Edwin Abonyo. Sijui kama bado wako ama alienda. I saw him somewhere.
Oh yeah, he's here. You can wave. Thank you, Edwin, for always remembering and remaining true to Bomet. That is Edwin Abonyo, spouse to our second governor, Governor Joyce. Thank you so much for finding time to be here. Kabla nipatie hawa ndugu zetu ambao wamefika, hata mimi nitasema tu jambo moja, then I will hand over to Whip of the National Assembly, Osoro, ambayo yuko hapa, so that you bring the entire team you came with. Nyinyi mtaturuhusu kidogo, hatutawapatia fursa ya kuja moja kwa moja. We'll have to call all of you together because you can see, Mutuse, hapa ni Bomet, inanyeshanga any minute. So that's why you see we are a bit in a hurry. But I want to register my appreciation, Prime Minister, to you. Many people are saying for standing with President Ruto, but I don't think it is just about Ruto. You have stood with Kenya, and that is the most important thing. And it's not the first or the second time. You have put Kenya before yourself so many times, and that has been the hallmark of your leadership. As a young person, that is a great trait that I will forever remain with, knowing that at a time when a leader has been put where their country is at a crossroad, they put their interests besides and say the country come first. For that thing, Baba, we forever remain grateful as the people of Kenya. Many may criticize you. Many will not understand you. There are fools who ridicule you, even on newspapers, and say that, oh, it's about, I don't know, this or the other. But they do not know that the decisions you take cannot even be equated to money. Do not be discouraged by such voices. Know that even the God who is in heaven appreciates the sacrifice you make for this country every time we are at a crossroads. Mimi ningependa tu kuomba kitu moja. Hii safari mumeanza na rais, vile mnatembea baba, muendelee kuongea hivyo. Na ikikaribia hapo mbele, tutawafungia kwa room moja. Kile mtatuambia ndio sisi tutafanya. Hiyo ndio sisi tunajua, and that is what we are telling you hapa. Sababu sisi tunajua between you two there is wisdom and there is love for this country. Thank you so much. We appreciate, and as a people tunasema asante. Ana ule nini ara mibe makongoi kilelen kongoi mising, yani tunasema asante. So sitaki kusema zaidi ya hapo because today was just about saying pole. Mheshimiwa Silvanus Osoro, when I invite you, please come with the entire team that you came with so that they say the name na maybe one or two can say on their behalf, because you can see how it's looking. Thank you and God bless you.
Asante sana, Emel. Tusalimiane namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia yote, familia ya Sigei, Prime Minister Raila Amolo Odinga, familia yote, kwa niaba ya viongozi hao wote ambao tumekuja hapa, tunasema pole. It is the wish of every parent to have their kid bury them, not the other way. Ukiangalia unaona ni msichana mdogo amefariki, na kwa hivyo tunasema pole. Ile tunajifunza kwa hii program yote, baba, ni kwamba that amidst everything that we do in our political spaces na kila fujo yote ambayo tunafanya, family comes first. Na leo tumejifunza leo ya kwamba we also have family, na wakati tunakumbwa na maneno kama haya, family inakuja inatushikilia. Na kwa hivyo tumekuja timu mzima kutoka mahali tumetokea, tumekuja kupatia baba pole na kila mtu hapa na kusema ya kwamba tuendelee kushikana pamoja. Kwa maneno mengine pengine tutazungumza baadaye kwa sababu ya weather. Niruhusu ni introduce tu wabunge, na mimi nitawaita tu majina. Njoo hapa, naita mtu anaenda na keti. Njoo, njoo, simama hapa, nataja jina yako unaona na keti. Nataja jina unaenda na keti. Huyo anaitwa Mathias Robi, mbunge wa Kuria West, amesema pole. Haya. Huyo anaitwa Mary Emaase, mbunge wa Teso South, amesema pole. Huyu, eh? Oh, wale huyu nashindwa mbona watu. Huyu ni mbunge kutoka kule Taita, anaitwa Honorable John Bwire. Asante sana. Huyu ni yule ambaye alicollect signature ya kutoa Mkabila, anaitwa Mwengi Mutuse. Ndio huyo, ndio huyo mmemuona kutoka kule Kibwezi. Huyu ni full network, mbunge ama women representative ya Migori County, anaitwa Fatuma. Huyu ni mama wa county wa Mombasa, anaitwa Mama Zamzam, ametoka pia kule Mombasa, amekuja hapa. Huyu ni mama wetu wa county kutoka kule Kwale County, anaitwa Mama Fatuma. Haya, mpigieni makofi tafadhali. Kwa hivyo na wakati nyinyi mnaondoka, gavana, tafadhali mnaacha kikapu hapa kidogo, na kila mtu hapa. Tumekuja maombolezi, sio?
Unapitia hapa alafu unaondoka. Yes, unapitia hapa alafu unaondoka. Niko sawa ama siko sawa? Ya mwisho ni ndio ni hand over kwa kiongozi wa walio wachache bungeni. Baba, ninakushukuru sana sana sana. Mimi saa zingine mi huangalia Kenya ingekuwa namna gani kama baba hangekuwa. Let me tell you, this country owes Baba Raila Amolo Odinga a lot. Na hapa Bomet, tafadhali mpigie baba makofi ya kutosha. I am telling you,